Na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akamfanikisha yote aliyoyafanya. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema kupata nini kwa Mungu? Haleluya. Kwanza tuangalie kibali ni nini kwa utafasiri mdogo. Hapa nimesema kibali ni ukubaliwaji wa jambo fulani unalotaka kulifanya. Yaani ni kukubaliwa kwa jambo fulani unalotaka kulifanya, ruhusa, idhini au ridhaa. Ndio maana ya neno nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakubaliwa kwa jambo unalotaka kulifanya, yaani unapewa ruhusa, unapewa idhini, unapewa ridhaa. Ndiyo maana ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapokuwa na kibali unaweza ukafanya jambo lolote lile. Tumesoma habari za Yusufu. Biblia imesema Yusufu alipokuwa gerezani, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Mwambie jirani yako, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Sema na Bwana yuko pamoja na wewe. Tumesoma habari hizi, mnaofahamu Yusufu alipouzwa na ndugu zake, aliuzwa kwa watu gani? Sio Ishmaeli. Yusufu aliuzwa kwa watu gani na ndugu zake? Yusufu aliuzwa na watu gani? Hapo kwa Waishmaeli. Tupigie Bwana makofi. Sio makofi haya, hizo ni karanga. Makofi. Aliuzwa na ndugu zake wa damu. Na alipouzwa kwa Ishmaeli alikuwepo mtu mmoja anaitwa Potifa. Amen. Potifa huyu alimnunua nani? Nyie si wanachuo. Potifa alimnunua nani? Mikononi mwa nani? Eti Aisha. Mikononi mwa nani? Sisi watu wazima tuseme, usiwe na wasiwasi. Kwa mikononi mwa akampeleka nyumbani. Kule nyumbani akampa kila kitu, ila alimzuia asimguse mke wake. Sema mke wake. Yusufu akapata baraka nyingi, Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini ilitokea siku moja, Biblia inatuambia Yusufu alikuwa ni mtu mwenye sura nzuri sana, mtu mzuri sana. Ilitokea siku moja yule mama mwenye nyumba akampenda nani? Yule mfanyakazi wake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtamani awe mume wake tena, si wa pili. Sema amen. Alipomtamani yule Yusufu, kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, alikataa. Sasa alipokataa, yule mama akafanya mipango ya kuingia chumbani kwa nani? Kwa Yusufu. Lakini alipoingia, Biblia inatuambia alipoingia yule mama alipotaka kumbaka Yusufu, Yusufu alimwachia nini? Ile vazi lake, ile kanzu yake akaiacha, akakimbia. Alipokimbia huyu mama akatunga uongo, akapiga kelele, jamani huyu mtumwa aliyeko nyumbani kwangu ametaka kunibaka mimi, angalia ameniponyoka, nimetaka kumpiga ameniponyoka, na akaliacha vazi lake. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Ila zinataka kufanyika kwa mtu aliyebarikiwa na Mungu. Amen. Ukiona mambo mengi yanakufuata, ukiona mambo mengi yanakuja kwako yasiyofaa, sio kwamba ufai, bali ni mambo ya shetani, anataka wewe akugandamize kabisa, usiendelee kuwa na Mungu uliyemtumainia. Yusufu alichokifanya alikimbia, akasema siwezi kufanya jambo hili, mimi nimkose Mungu, siwezi. Alipokimbia, mume wake na ile mke wa Potifa kuwepo. Alipokuja akamwambia maneno mabaya sana kuhusu Yusufu. Biblia inasema yule Potifa akamkamata Yusufu akamtia gerezani kwa ajili ya maneno ya kusingiziwa. Haleluya! Hata wengi walioko magereza waliofungwa, sio kwamba wote wametenda makosa, wengine wamesingiziwa, wamepelekewa ushahidi wa uongo, wamepelekewa mambo yasiyofaa. Haleluya! Na ndiyo maana sisi tuliookoka ujihadhari na maneno ya uongo yasiyo na uhakika, uepukane nayo. Wakampeleka gerezani. Yule mama akafikiria amemkomesha Yusufu, kumbe kule Yusufu ndipo anakokwenda kunawiri. Haleluya! Mkuu wa gereza akasema, Yusufu, wafungwa wote na kila kitu kiko mikononi mwako. Biblia inaniambia Yusufu akapata kibali kwa yule bwana wa gereza. Tunaongelea kibali. Akapata nini? Kwa yule mkuu wa gereza. Yusufu akaendelea mule gerezani, anafanya mambo yote. Haleluya! Na unakumbuka kule mbele, ingawa hatusomi kule, alipokuwa ametafasiri ndoto kwa ajili ya yule mfalme, Biblia inataja kwamba Yusufu kwa sababu alikuwa na kibali, anaonekana mbele za mkuu mfalme, anasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Bwana ndani yake? Haleluya! Kama ambavyo tunaweza tumpate wapi kijana kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake, mwenye maneno ya hekima, mwenye busara kubwa kama hii. Yusufu alipata kibali. Nani hapo ulipata kibali wewe? Nyosha mkono nijue kama unafahamu au unaenda vizuri. Uliwahi kupata kibali? Nyosha mkono hivi. Wachache. Hivi huyo mke uliye naye ulimpata bure au ulimuokota? Si ulipata kibali kutoka kwa wazazi wako? Huyo mume uliye naye ulimpata hivi, ulipata kibali kwake akaamua kukuoa. Usingekuwa na kibali usingeolewa na yeye. Haleluya! Hiyo biashara unayoifanya umepata kibali kutoka kwa Bwana akaruhusu. Kuna watu wanahangaika kufanya biashara hawafanyi, lakini wewe umepata kibali cha kufanya biashara. Nimesema kibali mkuu wako anataka afanye. Haleluya! Sisi tumepata kibali cha wokovu, na kwa kuwa tunacho kibali, haleluya, Bwana wetu anatuangalia kwa jicho zuri, anatuangalia kwa mambo mazuri, ingawa sisi wenyewe tunajikata. Yusufu asingekuwa na kibali asingekaa gerezani. Haleluya, angetapatapa huku na huku, huku na huku, jamani, njooni mnitoe, nikatieni rufaa. Lakini kwa sababu ana kibali na alimjua Mungu, alikaa na kile kibali ambacho Mungu alimpa, yale mafuta ambayo Bwana ameyamimina ingawa alikuwa gerezani. Tunapokuwa na kibali, hata ukiwa na mateso, hata ukiwa na shida, hata watu wakusingizie, hata watu wafanyeje, wewe utaendelea kumtegemea Bwana kwa sababu kibali chako chatoka kwa Mungu. Sema amen. Kila siku naambia jifunze kunyamaza. Sio kila jambo litolee maamuzi, sio kila jambo lifuatilie. Kuna mambo mengine yanakuja kwa ajili ya kukuimarisha wewe. Kuna mambo mengine yanakuja kwa ajili ya kuangalia imani yako ni namna gani. Kwa hiyo ukinyamaza, Bwana yeye ndiye atakayekupigania wewe, nawe utayanyamazia kimya yale uliyoyapata. Haleluya. Usishughulike na mambo mengi mpaka ukajisumbua, wala usifanye mambo mengi mpaka ukamkosea Mungu. Wewe shughulika na kibali ulicho nacho, Bwana alishakupa tiki. Haleluya. Nakumbuka, ili mtu aweze kufanikiwa na kutenda mema lazima apate kibali. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako lazima uwe na kibali. Kwa mfano sisi tunapoingia nchi jirani Au tunapokwenda nchi za mbali, mpaka uwe na kibali cha kwenda kule. Haleluya. Unaandikiwa kibali na mkubwa wako anayehusika, anakupa mikononi mwako. Ukifika mpakani wakuza, unacho kibali? Ninacho. Kiko wapi? Unaonyesha kibali, unaenda, kwa sababu kibali kinakuruhusu kwenda kokote ambako unataka wewe. Tayari ukishapata kibali, maana yake sisi wenye kibali kwa Bwana, ukiliambia pepo toka, linatoka. Ukiambia magonjwa koma, yanakoma. Ukiambia umaskini nenda, unaenda. Sio ile kusema pokea gari, pokea nini. Hayo ni mambwembwe tu. Tunapokea maagizo ya kupata gari, ya kupata nyumba kwa maelekezo ya kufanya kazi, wala usichoke, ya kufanya biashara. Kama ni kulima utalima. Haleluya. Ndani ya mchanga au ndani ya mafuta amnamo gari, kuna mafuta tu ya kujipaka, au upikie dagaa au upikie mandazi. Usivifuate vitu hivyo. Wewe tayari unacho kibali cha Bwana, umekubaliwa, ili mradi uyaishi ya Bwana anayoyapenda. Haleluya. Niliwaambia tunakoelekea utasikia jina la Yesu alitajwi sana. Watu wanataja mchanga, mtu anasimama anakuambia mimi nilipokunywa mafuta, nilipoyamimina yale mafuta paka akafa kwa jina la mafuta. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uwaelewe watu. Hayapo mafuta ya kuua paka. Sijasoma toka mwanzo mpaka Ufunuo kwamba mafuta yaliua paka, mchanga uliua mijusi, mtoto akajifungua kufuli, sijui. Hapana. Kwa neno la Bwana, kwa kibali cha Bwana alichonacho, tunaposema polio ama polio inatoka yenyewe, kwa sababu ugonjwa unasikia, ugonjwa unaona. Haleluya. Yesu akasema kwa jina langu toka wewe pepo, nenda huko. Yale mapepo yakasema wewe ni nani? Mbona unakuja kututesa kabla ya muhula wetu? Lakini sasa watu wameelekea kwenye mafuta, watu wameelekea kwenye manini yale maudongo, watu wameelekea kwenye maji. Mtu anagaragaza ananyoshwa maji. Mimi hata jana nimekunywa maji, hata asubuhi nimekunywa maji. Sinywi maji kwa sababu yanaponya, nakunywa maji kwa sababu ni kanuni na taratibu za kiafya mtu kunywa maji. Haleluya! Yako mafuta ya kujipaka, yako mafuta ya kupikia, yako mafuta ya kuendesha mashine na magari, yote yanaitwa mafuta. Haleluya! Yako mafuta ya upako wa nguvu ya Mungu ambayo Bwana huyatoa mwenyewe kwa kila mpendaye. Bwana akikupa kibali utapokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Amen. Watu wamedhoofika na ibada kwa sababu ya kuvisikiliza hivyo vitu. Kuna wengine hawalimi hapa. Wewe unajifunza nini kwenye TV? Haleluya. Wahubiri wamebadilika, wameshajua wanahitaji nini. Haleluya. Wanajua una shida gani. Hivi hapa nikiuliza, hebu ngoja niulize. Bwana amenionyesha. Niseme niseme. Bwana amenionyesha kuna watu wawili wanaomba vitu watakoseana. Kuna mama mmoja tumbo lake la chini linauma, huwezi kukosekana. Watu wanacheza na saikolojia za watu, lakini Bwana kama amenionyesha, na inasema ni nani anayeumwa? Yule mtu atasimama. Unaumwa nini? Naumwa tumbo. Njoo tuweke mikono juu yako, pokea uzima. Haleluya! Sio wewe. Kibali cha Bwana kinayafanya mambo mengi kwa kila aliye mmoja. Yusufu wakati anaolewa anawekwa gerezani, yule aliyemweka gerezani atafikiri atakwenda kuteseka, lakini matokeo yake anasikia habari za Yusufu ananawiri, habari za Yusufu anaendelea vizuri. Haleluya! Wenzako wamekutegea michanga, wamekutegea uchawi, wamekutegea mazindiko, wanashangaa kesho utakata roho. Asubuhi wanakuona umebeba ndoo unatembea, asubuhi wanakuona wewe unaelekea kazini kwako, au wanasema mmeshindwa, wanapanga mipango mingine, lakini kwa sababu unacho kibali mbele za Bwana, Bwana atakuonyesha njia ya kutoka. Sema amen. Bwana atakuonyesha mambo ya kufanya kwa sababu unacho kibali. Nakumbuka Mungu aliona kati Habili na Kaini.
Ukisoma Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 7, hebu nisomee pale. Mtu anapotenda vyema anapata kibali, asipotenda vyema yako mambo yanapotea mbele. Amen. Nisomee ile Mwanzo 4, nafikiri itakuwa mstari ule wa 7.
Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema utapata kibali,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea wapi?
Mlangoni.
Mlangoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mawaziri unaowasikia wanakuwa mawaziri, wanakuwa na vibali mbele ya rais anayewateua. Mtu asiyepata kibali kwa rais hawezi kumteua kuwa waziri au mkuu wa mkoa, tayari anacho kibali. Na ndiyo maana Bwana Yesu asifiwe sana. Watu baada ya kuliishi neno wanayaishi maneno. Utakuta wasichana, vijana wanatangatanga, nimesikia kuna mchanga huko, ngoja na mimi nikaone. Unagaragazwa, matokeo yake unazikosa baraka za Bwana. Ujitambue kwamba unacho kibali. Biblia imesema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Mtu yeyote anayetenda mema lazima apewe kibali. Mwanafunzi shuleni, ukitenda vizuri lazima upate kibali kutoka kwa mwalimu. Kila saa atakuwa anakupendelea. Haleluya. Amen. Atakuwa anakupendelea maana una kibali. Mtu mwenye kibali ni mwingine. Ukiwa kibali mbele za watu na mbele za Bwana, utaheshimika kokote uendako, utaheshimika kokote unapofanya, maana tayari unacho kibali. Haleluya. Hata kwenye mzengo ukiwa na kibali watakutegemea. Fulani mbona hatumuoni, wanakaa wanakuuliza uliza. Lakini kama huna kibali watakaa wanakuchukia, huyu naye Bwana, huyu naye, huyu naye Bwana. Kule wanafunzi mkiwa shuleni, hata sisi tumesoma madarasani, wanafunzi mkiwa shuleni, kuna wanafunzi wengine wanawaibia madaftari, anakuibia kalamu, eti si wapo? Hawapo hao? Wapo. Mwingine ukiwa na andazi lako umeliweka vizuri, unashikia alipo mfuko umeenda, jamaa akapiga, basi unabaki unasemaje? Lakini baya wanaotunenea mabaya, Bwana atawaadhibu watu hao, kwa sababu sisi tayari tuna kibali mbele zake. Haleluya! Kila mmoja hapa ana kibali. Fabian, wewe una kibali. Kwani Betsaida ulimchukua bure? Alipewa ruhusa na kibali ya wazazi wake, nenda ukaolewe, ukamuoa, na ulipomuoa alipata kibali pia kwako, na ukapata kibali kwake. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kuna watoto wengine wana vibali mbele za baba yao. Kwa mfano, asubuhi nilikuwa nasema huyu Yakobo alikuwa na kibali na mama yake, lakini Esau hakuwa na kibali. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Lakini huyu Esau alikuwa na kibali kwa baba yake. Amen. Alipopata kibali, unaona leo kuja. Ukipata kibali mbele za Bwana una upendeleo mkubwa sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Una upendeleo mkubwa mno. Watu watatengeneza mambo yao, hawatafanikiwa. Ukifanikiwa mbele za Bwana ni kibali kutoka kwa Mungu. Wangapi wanamsoma Esther? Esther katika Biblia. Esther alipotaka kufanikisha mambo yake ilibidi apate kibali kutoka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate kibali. Amen. Wewe unashangaa Esther alikuwa ni malkia, sio? Mnaelewa hiyo? Lakini alipata kibali kwa mfalme kwa sababu alikuwa anajua afanye nini, nini asifanye na nini afanye. Haleluya. Sisi watu wa Mungu tunakuwa mlendemko mno. Amen. Ukifuatilia sana watu wanasema watu waliookoka ni maskini. No, hiyo ni misemo. Watu waliookoka ni matajiri wakubwa sana. Haleluya. Kwa sababu mnalo neno. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Amen. Hawa watu waliookoka, Bwana Yesu asifiwe sana, tuko matajiri sana. Kwanza tunalo neno, tunalo uzima, tunayajua ambayo Bwana anataka tufanye, nini tufanye na nini tusifanye. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watu hapa Wale watu mwingine nimekutana naye Dodoma, tuliyefanya naye kazi, amechoka. Na vipi bwana? Ah, ndio hivyo bwana. Kabla umechoka kiasi hiki? Sema ni yuko mtindi. Hata mimi ningekuwa nakunywa mtindi nilikuwa nimekongoroka meno yangu mdomoni, ngeo zaidi ya 100 na kitu kichwani. Haleluya. Sisi tuna siri kubwa sana. Watu waliokoka wana siri kubwa mno, sio maskini. Umaskini tunaosababisha sisi wenyewe kwa kutokuyatii maagizo ya Bwana. Nani hapa aliwahi kuvaa soksi kichwani? Ukasahau siku moja baada ya kuvaa soksi mguuni ukaivaa kichwani mpaka umechanganyikiwa. Amen. Ni nani aliyeokoka utakuta amevaa hereni? Wanaume. Nani? Haleluya. Naona waimbaji wengine sasa hivi wanaimba nyimbo za Injili wamevaa hereni. Wameweka zile rasi, wamefunga. Nasema ndio mambo haya. Sisi tuna kibali cha kuingia na kutoka. Esther alipata kibali kikubwa sana, akafanikisha kwa mfalme mpaka akatundikwa yule nani? Haman. Bwana Yesu atusaidie. Huyu Danieli alipata kibali kwa mkuu wa matoashi. Haleluya. Wewe umepata kibali mbele za Bwana, jinsi ya kuingia na kutoka, jinsi ya kuishi na kusimama imara kwa Bwana. Nimesema watu wa Mungu mnajichanganya. Leo uko ibadani, kesho hauko. Huko huko mitaani. Ukitoka ibadani ukamwacha Mungu, lazima upate michanganyo. Simama na Mungu wako, Bwana atakutetea. Kama ni biashara yako, kama ni mambo yako, kama ni kilimo chako, Bwana Mungu lazima akutetee. Atatembea pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Elimu haiondoi shida. Kinachoondoa shida ni kuwa na kibali mbele za Bwana. Utajua jinsi ya kuomba, jinsi ya kuwamaliza matatizo. Amen. Digrii haimalizi chochote. Wangapi hapa tuna diploma? Hapa. Walimuinuka. Amen. Some na mimi nijue uchungu wa kusoma. Haleluya. Kuna rafiki yangu alikuwa anatufundisha, anaitwa Sikra, mzungu mmoja kule. Alisema hivi, dunia nzima maprofesa wote wenye elimu wote wenye ujuzi wote wasipokuwa na Mungu huwa wanaelekea pabaya. Utakuta maprofesa walevi, madaktari walevi, wenye digrii walevi, lakini mtu akiwa ameokoka na ana digrii, ana diploma, atafanya kweli ya Bwana na atatembea na Mungu wake bila kumwacha. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana inaposhuka kwako ukafanikiwa katika mambo ya nyumbani kwako, haleluya, maana yake Mungu amekuona wewe ufanikiwe, tayari unacho kibali cha kugusa na kupata. Kuna mwingine akipeleka biashara yake sokoni anashinda ameiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwingine akifika tu, tulikuwa tunakusubiri, watu wanakimbilia, wananyakuana, wananyakuana, biashara inaisha, alafu anaenda. Haleluya, tayari huyo anacho kibali. Esta 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, nisomee pale. Hiyo Esta 5 mstari wa 7 wa 8. Nisomee. Esta sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza.
Biblia inasema, Esta akajibu na kusema,
Esta akajibu na kusema,
dua yangu ni hii
dua yangu ni hii
na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme,
na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme,
na mfalme akiona vema kunipa niombalo
mfalme akiona ni vema kunipa ya niombayo
na kunifanyizia haja yangu,
na kunifahamizia haja yangu,
na aje tena mfalme na Hamani
Ni rudia.
Na aje tena mfalme na Hamani
Na aje tena mfalme na Hamani
kwenye karamu nitakayowaandalia,
kwenye karamu nitakayowaandalia,
nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
nami kesho nitafanya kama mfalme alivyosema. Esta anachokazania pale ni nini? Kibali. Kama nitapata kibali, kama nitapata kibali. Kwa hiyo kazana sana kuwa na kibali mbele za Bwana, sio mbele za watu. Pata kibali mbele za Bwana, utakubaliwa na kila mmoja. Amen. Haya, nyota nyota, si nyota nyota nyota, hayo mambo ya nyota, uwe na kibali kwa Mungu. Ukishapata kibali yote yanawezekana. Haleluya. Nisomee Esta 7 hiyo na ule mstari wa 4, wa kwanza mpaka wa 4. 7:1 mpaka 4. Esta 7:1 mpaka 4.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi mfalme na Hamani
Basi mfalme na Hamani
walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta.
walikuja kula karamu pamoja na malkia nani? Esta.
Mfalme akamwambia Esta,
Mfalme anamwambia Esta
tena siku ya pili, pale pale penye karamu ya divai,
tena siku ya pili, pale pale penye karamu ya divai, malkia anasemaje?
Malkia Esta, dua yako ni nini?
Malkia Esta, dua yako ni nini? Omba
Nawe utapewa.
nawe utapewa.
Na haja yako ni nini?
Haja yako ni nini? Dua yako ni nini? Nawe utapewa.
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Hata nusu ya ufalme utapewa.
Ndipo Malkia Esta alipojibu
Ndipo Esta malkia alipojibu, anasemaje?
akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako,
Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako,
na mfalme akiona vema,
na mfalme akiona vema,
nipewe maisha yangu kuwa dua yangu,
nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia.
na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi,
Kama tungeliuzwa tuwe watumwa na wajakazi,
ningelinyamaza.
ningelinyamaza.
Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Unasikia Esta anachong'ang'ana pale, kama nitapata kibali, najua nikishapata kibali kile nitakachokiomba utanipa. Saa nyingine mfalme anamwambia omba hata nusu ya ufalme nitakupa. Esta yuko huko kwenye mambo hayo, anataka kibali. Haleluya! Anajua akishapata kibali cha kuingia na kufanya mambo yake aliyoyaomba, yote haya yatakuwa ya ziada, atapewa. Haleluya! Tamani kuwa na kibali mbele za Bwana. Ukishakipata kibali, jambo lolote utakaloomba Bwana atakupa, kwa sababu tayari alishakubali kukupa kibali. Haleluya! Usihangaike wala usisumbuke. Unashinda, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona mimi unipi? Omba kibali kukubaliwa na Mungu. Mungu akishakukubali, yote yaliyobaki ni ya ziada utatendewa. Kama ni shida mbalimbali, Bwana ataziondoa kwa sababu unacho kibali. Sema amen. Danieli alipata kibali kwa mkuu wa matoashi ili asijinajisi kwa vile vyakula vilivyokuwa vimetengenezwa na karamu na mavinywaji. Akapata kibali. Mtu akiwa na kibali atajua hili ni baya, hili ni zuri. Ukipata kibali mbele ya mfalme, wala usijichoshe. Haleluya! Mimi nimeokoka na mpenda Yesu, siwezi nikarudishwa nyuma na jambo lolote lile, kwa sababu najua mwenye kibali ni Mungu. Hata nikiamua kuacha uokovu, huko niendako sitafanikiwa, kwa sababu Mungu hayuko. Mtu mwingine anafikiri akiwacha uokovu akarudi upaganini ndiye ananawiri. Unaenda kuteseka. Ulikuwa mama mdogo mwenye miaka 27, ukienda huko ukimaliza miezi miwili, watu kija huko wakuta umechoka mpaka umechanganyikiwa. Shetani atakugaragaza kuliko kitu chochote unachofikiri. Tamani kuwa na kibali mbele za Bwana.
Nisomee Danieli 1 mstari wa 8 na wa 9. Danieli 1 mstari wa kwanza wa 8 na wa 9. Danieli 1 8 na 9. Usikie hapa, tunakwenda kukumaliza wala hakuna shida. Tuombe. Amen. Jitahidi.
Amen. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8
Na wa 9.
anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Danieli akaazimu moyoni mwake ya kuwa
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi
Akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali
Mungu anamjalia Danieli kupata nini mbele ya mkuu wa matowashi?
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Anampa kibali na anapata huruma mbele ya huyo mkuu wa matowashi.
Na wakumi, mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu
Mkuu wa matowashi anamwambia Danieli, mimi namwogopa Bwana wangu
mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
mfalme wenu alioagiza nyinyi chakula chenu. Maana yake walikuwa na vyakula tofauti na vile vyakula vilivyoandaliwa katika karamu ile. Anamuogopa Mungu. Amen.
Kwa nini asizione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana,
Kwani asione nyuso zenu kama zinapendeza kama nyuso za vijana?
hilimu zenu?
Hii ni zenu.
Basi kwa kufanya hivyo
Basi kwa kufanya hivyo
mtatahirishwa kichwa changu mbele ya mfalme.
nitatahirishwa kichwa changu mbele ya mfalme. Kaa. Umeona? Mkuu wa matowashi anasema namuogopa Mungu wenu. Hawa wachawi, waganga na watu watesi wenu, maadui wenu, wanapomwangalia Yesu naye mtumikia katika kweli, wanakuogopa, si kwa sababu ni wewe, wanamuogopa mfalme. Haleluya. Mwingine alisema mimi nina ilizi kubwa, hii ilizi kubwa nilionayo watu wakiona wanaogopa. Hapana. Haleluya. Watu watakuogopa wakiona ukuu wa Mungu ndani yako, wakaona kibali cha Mungu ndani yako, wakaona utisho wa Mungu ndani yako, watasema sisi tunamuogopa Mariamu, tunamuogopa Ezekieli, tunamuogopa John kwa sababu ndani yake kuna kibali cha Mungu. Kama nilivyokwisha waambia, shetani anasema kwani Ayubu anakucha bure, umemlinda wewe kwa ukingo wako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana ukiona kibali kikiondoka kwa mtu, anafanya atakavyo yeye. Bwana akikutema utafanya unavyotaka, utadanganya, utafanya sio kupasa, utakwenda huko, utazurura huko, ukikutana na watu watakudanganya, huko shuleni unapotezewa masomo yako, huko wapi. Ni kusimama na Yesu, kijua mimi ninayofanya na kibali kutoka kwa Mungu. Mwambie jirani yako, nina kibali kutoka kwa Mungu. Amen. Danieli ili afanye mambo yote, si unakumbuka Danieli alitupwa wapi? Kwenye tundu la nini? Alikufa.
Kufa.
Salitoka. Wale simba alifungwa makanwa yao, hawakumzuru Danieli kwa sababu tayari huku anacho kibali. Watu watategemea kukufanya mabaya, wanategemea wafanye vitu visivyofaa, lakini kwa sababu unacho kibali huwezi ukadhuriwa na mtu yoyote. Zikitokea ajali zinafupishwa, zile ajali kubwa zote zichukue maisha yako zinafupishwa. Yakitokea mamitetemo ya kila namna, wewe unafupishiwa maisha hayo ya kwenda kwenye ajali kubwa kubwa. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Niliwahi kuwapa mfano mmoja, miaka imepita mingi sasa. Mimi nasafiri kuelekea Arusha. Amen. Nilipopanda basi nikakaa siti ya 4 kutoka mbele, tena dirishani. Kuja kuangalia hapa pembeni kuna mama mmoja naye amekaa, lakini nikaona kama anasumbuka, maana kuna watu wengine akipanda gari anatapika tu, na ndio maana sasa hivi watu wameshawajulia mabasi haya tunayokwenda nayo yana mifuko ya kutapikia watapikaji, yamo mifuko, wewe kama unatapika. Akawa anahangaika,
Angalia na mimba.
Amen. Wewe unayehitaji kibali kwa Bwana, utasema maneno haya, utayasema maneno haya. Sema, E Mungu wangu, ninayo mahitaji mengi, nimeyaomba muda mrefu, lakini nimegundua sipati kwa sababu sina kibali mbele zako. Kwa sauti hii naomba Mungu unipe kibali, unipe kibali ili nifanikishe mambo yangu mbele zako. Unilinde, unipiganie, unionye, unikaripie, unifundishe, unibariki, unipe afya njema ya kutosha, kwa sababu kibali chako ndiyo nguzo yangu. Nahitaji kibali chako Baba, katika mji wangu, katika familia yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika mtaji wangu, katika kila jambo ambalo Bwana ninalihitaji kutoka kwako. Ninaamini Mungu, kwa maneno haya Bwana umenipokea. Unipokee, nifanikishe kibali kwa jambo nililokusudia. Mungu unibariki. Basi funika macho yako. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, libarikiwe jina lako na kutukuzwa Jehova. Wewe ni Mungu wa haki, mfalme wa amani, jemedari mkuu, Bwana wa vita, Bwana utuponyaye, Bwana utulindaye, Bwana unayetufanikisha, Bwana unayetuinua. Tuko mbele zako, tumeomba kibali kutoka kwako, nawe Bwana umesema utatupa kibali. Tunakubali kupokea kibali kutoka kwako, ili tutembee katika njia zako, ili tutembee sawasawa na maagizo yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapokea, tunapokea, tunapokea kibali kutoka kwako. Mateso na magonjwa juu ya wana wa ufalme tunanyamazisha kimya. Magonjwa ya kutisha, pepo, mauti na nguvu za giza, roho za kishirikina na kichawi tunaziapisha katika jina la Yesu. Ziame, ziame katika jina la Yesu. Tupokee uzima Bwana. Naomba baraka kwa ajili ya watoto wako, naomba baraka kwa ajili ya biashara zao, naomba baraka kwa ajili ya mifugo yao, naomba baraka kwa ajili ya kazi yao ya mikono, naomba baraka kwa ajili ya ofisi zao. Bwana ukawabarikie kwa baraka zote Bwana, kainue mitaji yao, kainue biashara zao. Biashara haziwezi kwenda pasipo mtaji, biashara haziwezi kwenda pasipo wateja. Bwana, ruhusu mashariki, ruhusu magharibi, wateja wamiminike kwa wingi, wakakusanyike kwenye duka la huyo baba, la huyo mama, la huyo mtoto wako, wakakusanyike katika biashara yake Bwana, hata isiwepo nafasi ya kutosha, ndipo watakapokukumbuka Mungu, ndipo watakaposema Bwana upo ambaye niko. Neema ya Bwana iwafunike, baraka za Bwana ziwafunike, ulinzi wa Bwana ukufunike mahali ulipo wewe, adui shetani, pepo la kuzimu, pepo la magonjwa, pepo la mauti, pepo la maumivu, pepo la mateso, viame katika jina la Yesu, viame katika jina la Yesu. Majini na mashetani, mizimu ya kila namna na iapisha katika jina la Yesu. Toka ukatupe kuzimu. Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee. Natangaza uzima kwa waliokata tamaa, wasikate tamaa tena. Kwa walio na mawazo machafu, wawaze mawazo mazuri. Ee Mungu, onekana katikati yao, onekana katika miji yao, Onekana katika ndoa zao, onekana katika watoto wao, onekana katika familia zao, onekana katika neno lako, onekana katika maombi Bwana, onekana hata katika utoaji ambapo watoto wako wengine wamekutolea wewe Mungu, wamekubariki wewe Mungu. Uwainue Bwana pale walipogusa, ukawabarikie baraka zote. Nasema asante Yesu, hata vikao vinavyokwenda kufanyika Bwana, kwa kila mmoja awe na utii, akasikilize ni nini wanachokisema, na Mungu utawaacha wala utawapungukia, na waweka mikononi mwako. Amani yako, baraka zako ziambatane pamoja na wao, uwabariki kwa baraka zote unavyoendelea kuwabariki Baba, hata walioko katika masomo yao ndani ya nje ya nchi hii, ukawabariki Bwana, wakafanikiwe zaidi, ukawalinde na adui wanaowanyemelea ili kuwaharibia, washindwe na kunyamaza katika jina la Yesu. Baba Mfalme, Mungu wa mbinguni, wengine wako majumbani wamejifungua, Bwana endelea kuwapa nguvu, endelea kuwakuza watoto wao, endelea kuwabariki na kuwatunza, endelea kuwaweka mkono wako Bwana juu yao, endelea kuwapa lishe, maziwa yakafunguke wapate kunyonya katika jina la Yesu Kristo. Walio na mateso na magonjwa ya kutisha tunayaapisha na kuyaondoa katika jina la Yesu. Ee Mfalme, Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa siku ya leo, asante kwa ajili ya ibada yako, asante hata kwa ajili ya wanafunzi wote waliohudhuria, asante kwa viongozi wa kanisa, asante kwa washirika wote, asante kwa kila mmoja aliyekanyaga mguu wake kuja mahali hapa. Amekuja na shida, asiondoke na shida. Amekuja na matatizo, asiondoke na matatizo, bali aondoke na uponyaji, aondoke na amani yako, aondoke na kila anachokihitaji kutoka kwako. Baba, wakabidhi mikononi mwako tangu sasa, tangu sasa waende kwa amani yako na ulinzi wako ukawatangulie. Sifa, utukufu vikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme amen. Amen. Jitahidi Jumatano uwepo, tunaweza tukapata mgeni anapita kutusalimia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi mwanao anapoondoka kuelekea shuleni. Naomba Bwana Yesu ukamjalie neema ya ajabu anapokuwa shuleni. Bwana akaifungue akili yake. Baba, namweka mbele zako atakavyosafiri kwa usafiri wa basi au usafiri wa aina nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uwe pamoja naye, ukamtetee kwa muda wote atakapokuwa shuleni, ukamlinde na kumpigania, umkumbushe kuyajua yaliyo ya kwako, umkumbushe katika haki na kweli. Utamwacha, utakuwa pamoja naye darasani, bwenini, ili Mungu uweze kuthibitisha neno lako kwamba utawalinda kwa kila sehemu. Ukamlinde Baba yangu wa mbinguni, ukampe neema ya kutosha, usimwache wala kumpungukia, katika jina la Yesu Kristo awe pamoja nawe. Amen.